Mrefu nasi tutakuwa tukifuatilia na kukupasha yale ambayo yatakuwa yanajiri. Kwa sasa tukiangazia mengine ni kwamba familia ya Ngumbao Jola ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi wakati wa uchaguzi mdogo wa Ganda, kaunti ndogo ya Malindi kwenye kaunti ya Kilifi, sasa imejiondoa kwenye kesi hiyo baada ya mshukiwa mkuu waziri wa jinsia Aisha Jumwa kuondolewa mashtaka na mkurugenzi wa mashtaka. Familia hiyo imesema haitajihusisha na kesi hiyo tena. Wamesema hayo baada ya kufanya maombi kwenye kaburi la Jola na kusema kwamba mahakama pia inastahili kuondoa mashtaka dhidi ya Geoffrey Okuto ambaye alikuwa ameshtakiwa pamoja na Jumwa, wakisema yeye pia anastahili kuwa huru.
Mtu wetu alikuja akauawa hapo hapo mjini, na tukaja tukalia kilio kwa serikali, na serikali ikachukua hatua mpaka ikamwona Aisha Jumwa yuko na makosa. Leo hii serikali hiyo hiyo ikamtolea mashtaka Mama Aisha Jumwa. Hata si wanyonge tumebaki kukanyagiwa. Tuko na masikitiko makubwa katika maombolezi haya.
Manake wakati kesi hii ilipoanza, nafikiri serikali ilichunguza vizuri sana. Hata Bwana Noordin Haji mwenyewe akaona kwamba huyu mama yuko na makosa, eh? Na serikali hii ya Kenya Kwanza, mama huyu anapatikana kwamba hana makosa. Kwa nini aletwe kama shahidi mbele yetu sisi akiwa yeye alikuwa mshtakiwa? Hilo jambo mimi nalisikia lina uchungu sana. Kwa nini asiwe shahidi tangu mwanzo? Yeye ndiye alofika nyumbani kwetu. Yeye ndiye amesababisha haya yote. Saa hii yeye anasema ani shahidi wa Geoffrey Okuto wapi na wapi? Sisi tunataka Mungu mwenyewe ndiye atakuwa mhukumu wa hiyo mambo. Na kama yeye saa hii ametolewa mashtaka, hata yule mwingine naye apumzike kabisa. Hiyo koti iwache hiyo mambo, Mungu mwenyewe.
Basi sisi kama familia, kwa sababu tumeona ya kwamba tuko hali hohehahe, ni maskini, hatuna chochote, ni wachochole, hatuna hata mzee wa kijiji katika boma yetu. Vile vile katika hali yetu ya usalama saa hii hatujui, tunahofia, hatuna hakika na usalama wetu saa hii kufikia sasa, kwa sababu yule ambaye alikuwa ni mtuhumiwa mkubwa ni mkubwa na pesa anazo za kutosha. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo sisi kama familia tumeamua kujitoa katika hii kesi.